Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Matangazo haya tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asubuhi hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tunaanzia katika taarifa hii kule nchini Vietnam ambapo tunaambiwa kwamba Urusi pamoja na Vietnam zimeapa kuimarisha ushirikiano wa kimkakati. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia mkazo muhimu wa ushirikiano wa kimkakati baina ya nchi yake pamoja na Vietnam wakati alipotia saini mikataba kadhaa na kiongozi wa nchi hiyo katika ziara yake kwenye taifa hilo la Asia. Putin ameizuru Vietnam, mshirika wa karibu wa Moscow tangu enzi za vita baridi, baada ya kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambako alipata uungwaji mkono kamili kuhusu Ukraine na pia kusaini mikataba ya ushirikiano. Putin amekaribishwa nchini Vietnam kwa heshima na kupigiwa mizinga 21 ya kijeshi katika hafla iliyofanyika kwenye kasri la rais kabla ya kukutana na kiongozi wa chama cha kikomunisti katika nchi hiyo sambamba na rais wa nchi hiyo na waziri mkuu katika taifa hilo. Putin ameitaja Vietnam kuwa ni rafiki wa mshirika na kuaminika kabisa wa Urusi na kuongeza kuwa uhusiano wa nchi hizo mbili anakuambia umevuka kipindi cha majaribu. Wanasema Putin pia pamoja na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo Lam wamesaini mikataba kadhaa ya ushirikiano katika sekta tofauti kuanzia elimu, haki pamoja na miradi ya nyuklia. Baada ya kutia saini mikataba ya ushirikiano, viongozi hao wawili walifanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na kueleza kwamba ushirikiano wa kiulinzi na kiusalama haujalenga nchi yoyote bali unataka kuchangia katika amani tu, utulivu pamoja na maendeleo endelevu ya kikanda. Putin amesema mazungumzo ya pande mbili yalikuwa yakilenga na pande zote mbili zina msimamo sawa au inayokaribiana katika masuala muhimu ya kimataifa. Wakati tukijadili hali katika kanda ya Asia Pasifiki, tumeelezea maslahi ya pande zote za usalama wa kuaminika katika kanda ya Asia Pasifiki kwa kuzingatia misingi ya kutotumia nguvu na utatuzi wa amani wa mizozo ambayo ndani yake anakuambia kutokuwa na kambi ya kijeshi na kisiasa, alisema Rais Putin. Kwa upande wake, rais wa Vietnam pia hakwenda mbali na matamshi ya mgeni wake Putin kuhusu kushughulikia changamoto za kiusalama. Alisema pande zote mbili zinataka kuimarisha ushirikiano wa ulinzi na usalama, jinsi gani ya kushughulikia changamoto zisizo za kijadi na kiusalama kwa misingi ya sheria za kimataifa kwa ajili ya amani pamoja na usalama katika ukanda wa dunia. Urusi imekuwa ni muuzaji mkubwa wa silaha kwa Vietnam kwa miongo kadhaa sasa, ikichukua zaidi ya 80% ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje kati ya mwaka 1995 mpaka mwaka wa 2023, lakini kiwango hicho kimeshuka katika miaka ya hivi karibuni wakati vikwazo vya kimataifa vinavyohusiana na mzozo wa Ukraine vikiongezeka. Marekani, Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya zote zimetangaza vikwazo vipya mapema wiki hii, anakuambia, huku kundi la nchi zilizopiga hatua kiviwanda za G7 zikikubaliana kutumia mapato yatokanayo na mali zilizofungiwa za Urusi kuipatia Ukraine msaada mpya wa dola bilioni 50. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kipindi rais huyo wa Urusi akiwa kule Vietnam, sasa tunaambiwa EU wamekubaliana kuiwekea Urusi tena vikwazo vipya. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuiwekea Urusi vikwazo vipya vinavyolenga kwa kiasi kikubwa kukabiliana na mianya inayokwepa vikwazo vilivyowekwa hadi hivi sasa. Hayo yameelezwa na Ubelgiji ambayo ni zamu ya Umoja wa Ulaya tangu Urusi ianzishe vita kamili nchini Ukraine. Umoja wa Ulaya umeweka vikwazo kulenga uchumi, taasisi pamoja na maafisa wa Urusi. Hata hivyo, Urusi imejitahidi kutafuta njia ya kuvikwepa vikwazo hivyo ili kuweza kuendesha uchumi pamoja na shughuli zake za kijeshi.
Lengo la hatua zinazochukuliwa na Umoja wa Ulaya ni kuzuia Urusi kupata teknolojia ya nchi za Magharibi ambayo inaweza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekiri kwamba nchi yake ina wasiwasi huenda vikwazo hivyo anakuambia vikaviathiri kampuni za Ujerumani zinazouza bidhaa nje ya nchi. Na tukitoka huko tukaangalie ambayo yanaendelea sehemu nyingine, na moja kwa moja tunakwenda paka Israeli ambapo tunaambiwa Israeli pamoja na Hezbollah wameongeza hofu ya kutanuka vita vya Gaza. Hofu juu ya vita imeongezeka baada ya kundi la Hezbollah kusema kwamba hakuna sehemu ya Israeli itakayokuwa salama ikiwa vita kamili vitazuka. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, kiongozi wa Hezbollah Hassani amesema kwamba hakuna sehemu ya Israeli itakayonusurika na makombora ya Hezbollah ikiwa vita hivyo vitazuka. Kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani limekuwa linashugulia na linashambulia Israeli kila siku tangu wapiganaji wa Hamasi walipoishambulia kusini ya Israeli Oktoba 7. Mashambulizi ya ndege za Israeli, roketi za Hezbollah pamoja na matumizi ya silaha nyingine yameongezeka katika uhasama baina ya pande mbili hizo mnamo wiki za hivi karibuni. Kiongozi wa Hezbollah pia ameitishia Cyprus ikiwa itaruhusu Israeli itumie viwanja vyake vya ndege kuishambulia Lebanoni. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya na chambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika tuangalie yanayojiri huku, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka Somalia. Tunaambiwa kwamba Somalia imetaka vikosi vya ATMIS kuondoka haraka. Somalia imewataka wanajeshi wa kulinda wa amani. Somalia imewataka wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika kupunguza kasi ya mchakato wao wa kujiondoa nchini humo kutokana na uwezekano wa kuwepo ombwe la usalama na hofu ya kuimarika kwa wanamgambo wa Al-Shababu. Kikosi hicho cha mpito cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika nchini Somalia kinatarajiwa kujiondoa kikamilifu nchini humo ifikapo Disemba 31, huku nafasi hiyo ikichukuliwa na kikosi kidogo zaidi. Hata hivyo, serikali ya Mogadishu mwezi uliopita iliwaandikia barua kaimu mwenyekiti wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na kuomba kucheleweshwa hadi mwezi Septemba mchakato wa kuondoa nusu ya askari karibia 4,000 waliopangiwa kuondoka Somalia mwishoni mwa mwezi Juni. Awali serikali ya Somalia ilipendekeza kwamba ratiba ya kuviondoa vikosi hivyo ni lazima irekebishwe kwa kuzingatia uhalisia, utayari pamoja na uwezo wa vikosi vya Somalia. Tathmini ya pamoja ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa ilionya kwamba kuondolewa kwa haraka vikosi hivyo kutachangia uwepo wa ombwe la usalama katika nchi hiyo. Kulingana na vyanzo vya kidiplomasia, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani ambao ndio wafadhili wakuu wa vikosi vya Umoja wa Afrika nchini Somalia wamechukua uamuzi wa kupunguza idadi ya vikosi vya kulinda amani kutokana na wasiwasi wa kupatikana ufadhili wa muda mrefu. Musladi Halifu, mwanachama huru wa kamati ya ulinzi katika bunge la Somalia, alisema hali hii inamtia wasiwasi mkubwa hasa kuhusu mwelekeo wa taifa lake. Vyanzo hivyo vimeendelea kueleza kuwa mazungumzo ya kuundwa kwa vikosi vipya yalikuwa na vuta ni kuvute pamoja na Umoja wa Afrika, anakuambia ulishindikana kupewa mamlaka yenye nguvu zaidi kuliko iliyotakiwa na Somalia. Mzozo huu mkali wa kisiasa unaweza kusababisha Ethiopia kuondoa wanajeshi wake wanaosifiwa kwa umahiri. Ikulu ya Somalia na hata ofisi ya waziri mkuu hawakupendelea kuzungumzia mkasa huu. Mwakilishi maalum katika Umoja wa Afrika nchini Somalia na mkuu wa ATMIS Mohamed Elisofeye amesema kwamba hapakuwa na muda mahususi wa kuhitimisha mazungumzo hayo na kwamba pande zote zimefikia makubaliano yatakayosaidia kupatikana amani pamoja na usalama endelevu kwa kuhakikisha mchakato wa kuondoa askari wa kulinda amani unafanyika kwa hatua. Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika Linatarajiwa kukutana na kujadili hatima ya kikosi hicho. Tayari askari takribani 5,000 kati ya 18,500 tayari waliondoka Somalia mwaka jana. Serikali ina matumaini pamoja na kikosi kipya kitakachochukua nafasi ya kundi hilo na ambacho hakitozidi askari 10,000 na ambao watakuwa na jukumu la kulinda maeneo ya umma yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Mchambuzi kwenye taasisi ya utafiti yenye makao yake makuu mjini Nairobi amesema kwamba msukumo huu wa kuwepo kikosi kidogo nchini Somalia unaakisi msimamo wa wale wanaojiita wazalendo na wanaopinga uwepo mkubwa wa vikosi vya kigeni nchini Somalia. Uganda pamoja na Kenya ambazo zilichangia wanajeshi katika kikosi hicho ambao pia wanatakiwa kuondoka, nazo zina wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa Somalia. Waziri wa mambo ya nje ya Uganda Henry Okello amesema licha ya juhudi kubwa za mafunzo ya vikosi vya Somalia, askari wa nchi hiyo hawataweza kuendeleza mapambano ya muda mrefu ya kukabiliana na magaidi wa Al-Shababu. Mwezi uliopita, Rais wa Kenya William Ruto aliwaambia waandishi wa habari mjini Washington, Marekani kwamba mchakato wa kuiondoa au kukiondoa kikosi cha ATMIS bila kuzingatia hali halisi, hii itamaanisha kwamba magaidi hao wenye mafungamano na mitandao ya kigaidi wa Al-Qaeda wanaweza kuchukua madaraka nchini Somalia. Na katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mfuko kwa ajili ya chanjo barani Afrika umezinduliwa. Mfuko wa kiasi cha dola bilioni 1.2 kwa ajili ya kutengeneza chanjo barani Afrika, anakuambia kimetangazwa na viongozi wa dunia pamoja na asasi za afya na kampuni za dawa kwenye mkutano unaofanyika mjini Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kampuni ya kutengeneza chanjo ya Afrika itakuwa ni sehemu muhimu ya soko halisi la chanjo katika bara la Afrika. Robo tatu ya fedha hizo zitatolewa na bara la Ulaya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwa njia ya video kwamba nchi yake itachangia dola milioni 318 kwenye mfuko huo. Ufaransa nayo itatoa dola milioni 100. Wachangiaji wengine ni Marekani, Kanada, Norway pamoja na wakfu wa Bill Gates. Lengo ni kupambana na mlipuko wa maradhi yanayoongezeka kama vile kipindupindu. Mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Faki amesema kwamba mpango huo utakuwa ni chachu ya kuendeleza sekta ya dawa pamoja na ushirikiano miongoni mwa nchi wanachama. Amesema mpaka sasa bara la Afrika bado linaagiza asilimia 99 ya chanjo kutoka nje kwa bei kubwa. Mkutano huo wa mjini Paris unahudhuriwa pia na viongozi kutoka Afrika, mawaziri pamoja na wawakilishi wa kampuni za dawa. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema eneo la kusini mwa Darfur linahitaji msaada zaidi wa kiutu licha ya eneo hilo kushuhudia ongezeko kidogo la misaada muhimu inayoingia. Ujumbe wa WFP nchini Sudani umesema zaidi ya watu karibia 50,000 wanakabiliwa na njaa kote Darfur Kusini, huku WFP ikijitahidi kuwafikishia msaada wa chakula kwa ushirikiano na shirika la kimisaada la World Vision. WFP imesema sehemu nyingi nchini Sudani zimetumbukia kwenye mgogoro tangu mwezi Aprili mwaka jana yalipozuka mapigano makali kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi cha wanamgambo cha RSF. Mkuu wa masuala ya wakimbizi wa Umoja wa Mataifa Filippo Grandi amehitimisha jana ziara yake ya pili nchini Sudani tangu vita vilipoanza, na ametahadharisha kwamba nchi hizo zinakaribia kutumbukia kwenye balaa la njaa. Naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa pia amesema mvua kubwa zinazotarajiwa hivi karibuni zinaweza kusababisha mafuriko makubwa ambayo yatazuia shughuli za kufikisha misaada. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Moja kwa moja matangazo haya tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili, na ulikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema na asante sana kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.